Okay, ningependa tena kuwakaribisha ndani ya Afanick Media. Nina huzuni mingi zaidi, nina huzuni mingi zaidi. Ukiangalia hivi sasa katika taifa letu la Kenya, visa vya utekaji nyara vimekita mizizi mahali penye na ambapo imefikia hivi sasa. Serikali imekataa kwamba sio yenye na ambayo inateka nyara vijana. Vile vile wale wenye na ambao hawako kwa serikali wanalaumu serikali na kusema kwamba ndio inateka vijana nyara. Suala hili limeonekana limeingiliwa na wanasiasa zaidi, limeingililiwa na wanasiasa sana, ambapo au vijana wataendelea kupotea wakiuliwa, wanapotea wakiuliwa. Swali langu ni je, ni nani huyu ambaye anabduct hao vijana kisha wanapatikana wameuliwa? Kuna mwingine juzi amesema kwamba hao vijana ndio wanajiteka nyara kisha wanaitisha pesa. Mtu kweli anaweza jiteka nyara kisha ajue? Namba 2, hawa vijana wenye ambao hawako kwa serikali wameamua kuenda kufanya maandamano ili wale wenye ambao hawajulikani walioteka nyara hao vijana wenye ambao wamepotea, au pia wameshikwa na polisi, wamepelekwa kotini kwa sababu ya kufanya maandamano ya kudai wale waliotekwa nyara na wasiojulikana waliowateka nyara. Ni swala la kuumiza zaidi. Juzi tu Mheshimiwa Gachagua amesikika vizuri sana akisema kwamba iwapo sio serikali imeteka nyara vijana, na kama serikali ndiye ameteka vijana nyara, wawaachilie ama wawapatie wazazi wao miili wazike. Mheshimiwa Gachagua, miili uliyoitisha ndio hiyo imeanza kupeanwa, ndizo zimeanza kupatikana Kiambu, Kasarani, Thika level 5, ndio hizo tu. Uliitisha juzi miili, miili ndio hiyo imeanza kupeanwa. Na wakati ambapo uliitisha miili iweze kupeanwa, wazazi wakazike, je, unataka iishie hapo? Kwa sababu miili ndio itapeanwa, imeanza kupeanwa so far, ndizo miili kama 4 zishaanza kupeanwa. Nakumbuka vizuri sana Mheshimiwa Ruto akiwa deputy president aliomba kwamba wasiue watoto wake. Wakati fulani, wakati Rais Uhuru alistaafu, kukakuwa na shida kidogo pale, kukawa na shida kwake, ye mwenyewe akatoka kwa media akasema kwamba serikali iachane na watoto wake na wasiue watoto wake. Juzi tu Mheshimiwa Gachagua, wakati ambapo alikuwa anatolewa mamlakani, vile vile alinukuliwa akisema kwamba wasiue watoto wake, waachane na watoto wake kabisa. Swali langu ni je, ni watoto wa nani hao wenye na ambao mnataka wauliwe, wenye na ambao wenyu hamtaki wauliwe? Ni swali la kujiuliza kama mzazi. Hivi sasa wazazi hawalali, wazazi wengine wanameza tembe, ugonjwa wa sukari umezidi, hawajui walilie nani. Wakienda kwa serikali, serikali inasema haikuteka nyara vijana. Wakikuja kwa opposition, kitu wako nayo ni siasa, ni siasa, ni siasa yenye na ambayo haitasaidia Wakenya hivi sasa. Tuachane na siasa kabisa. Tuache siasa kwa matanga. Viongozi mahali popote mlipo, wachana na siasa kwa matanga. Wachana na siasa kwa matanga. It is so sad wakati unapata kiongozi mwenye ambaye ako na akili timamu kusimama mahali marehemu amefariki pale, anafaa kuzikwa, kuanza kuongea siasa. Wachaneni na siasa kwa matanga, wachaneni na siasa kwa maisha ya watoto wa wenyewe. Hawa watoto hata kama walifanya nini, ndio hawakufunzwa na wazazi wao.
Je, kama nyinyi serikali ama nyinyi wenye na ambao mnawaabduct, si basi muwachukue muwafunze venye na ambavyo mnataka kuliko kuwaua? Mtu amezaa mtoto wake vizuri ama amefanyiwa operation, amelea mtoto kutoka siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, 11, 12. Mtoto amefikisha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mtu akiwa anatunza mtoto wake hadi amefikisha miaka 24 kutoka siku ya kwanza, alafu akuje kuuliwa. Nafikiri ni kitu cha kushangaza zaidi. Kama kuna mzazi ambaye anaua mtoto wa mtu kwa sababu amefanya maneno ambayo haifurahishi wengine, ndio ni vibaya, ndio mtu anaweza kosa. Hata Biblia imesema samea mara 70 mara 7, samea mtu mara 70 mara 7. Na nikuulize, 70 mara 7, which is 70 times 7, 490 times. Nafikiri hakuna mtu anaweza kosa zaidi ya hapo. Sasa mtu akifanya makosa zaidi ya hapo, basi achukuliwe, auliwe ama afanyiwe vibaya tena zaidi. Ni vibaya sana kuona youths wanakufa, hawana mtu wa kukimbilia, hawana mtu wa kulilia, wazazi wamelea kutosha, wazazi wametembea kila mahali kama mawazimu kwa barabara. Serikali yenye ambayo inafaa ilinde maisha ya binadamu ndio inaenda kujibizana kwa mazishi na viongozi wengine wenye ambao wanaowapinga kuhusu maisha ya watoto wa wenyewe. It is so shameful for the leaders of this country kubishana kwa mazishi, kubishania watoto wa wenyewe na ambao wamekufa. Eti tuletee miili tuzike. Ndio umeletewa miili. Ili huyu mtoto amekufa alikuwa aende kusaidia huyu mzazi. Ndio umeletewa mwili, utazika. Watu watakuchangia shilingi 50,000, utazika mtoto. But you have killed the future of this family. Whoever is killing innocent people, you are doing wrong things. You are doing wrong things. Kuabduct sio vibaya. Unaweza abduct mtoto na uende umuonye, umfunze, lakini si kumuua. Hatujui mtu anafanya abductions ni serikali, ni opposition, ni Gachagua, kwa sababu sasa hizi vitu tatu. Juzi Mutuse amesema kwamba hakuna uhakika kwamba Gachagua ndiye ana abduct vijana. Gachagua amesema kuna uhakika kwamba kuna watu wenye ambao wako kwa serikali ambao wana abduct vijana. Vijana wamechanganyikiwa, ni nani ana abduct watu? Watu wanapotea, wanapatikana wamefariki. Hii ni nchi gani sasa? Nchi gani hii tunaishi? Nchi gani hii sasa? Ni nani atakayesaidia taifa letu la Kenya? Kanisani tunaenda kuombea watoto wetu, tunajua kuwaombea, lakini wa wenzetu, watoto wa wale walio wazazi wao waliotupigia kura, wazazi wenye na ambao watakao tupigia kura, mbona tuwafanya kama wazimu? Why? Why? The government, why? The opposition, why?
Gachagua why? Sasa hapa nani haswa anafaa kulaumiwa? Tuko na DCI, tuko na National Intelligence Service, tuko na maaskari, tuko na Deputy President, tuko na President, tuko na MPs, tuko na governors, na tuko na vitengo vyote, hadi machief. How comes watoto wanauliwa kiholela holela? How comes watoto wanauliwa kiholela holela? You want us to go where? Tufanye nini? Tuende wapi? Hata kama ni yale mambo matatu. Tafadhali, tafadhali, tunaomba msamaha kwa wenzetu wenye ambao wamefanya mabaya. Tunaomba msamaha. Wale wenye hawajauliwa, abductors, hatujui abductors ni akina nani. Tunaomba msamaha, tunaomba msamaha kwa wale wenye ambao waliowakosea mkakuja kuabduct. Tafadhali kama Wakenya, tunaomba msamaha. Samea vijana, samea ni viongozi. Hao ni viongozi. Ndio maana wanasiasa nyinyi wacheni kucheza na Wakenya. Unajua kile kitu ambacho pia kinaudhi au vijana ni wanasiasa kwa kila campaign usimama na kusema kwamba nitawasaidia, nimeweka pesa fulani yenye itawasaidia. Nyinyi ni viongozi wa kesho. Hiyo kesho hawajaiona hiyo kesho jamani. Hiyo kesho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisemanga kwamba akiingia atakuwa anapea watu 6,000 6 6. Sijui zingetoka wapi. Hivi sasa maisha haijawahi badilika. Raila mwenye ambaye aliyekuwa anakataa maneno ya Ruto, saizi wako na Ruto, Uhuru wako na Ruto, Maina Njenga wako na Ruto. Tukimbilie nani? Tulilie nani? Tufanye nini? Si basi mtuachane na wazazi wetu basi. My fellow youth, tafadhali, chochote unafanya na unaona kwamba hii kitu inaweza kasirisha mtu, wacha kufanya tafadhali. Kama ni lazima ufanye, wachana nayo, wachana nayo. Kama ni maandamano ni sawa, maandamano iko kwa katiba, lakini kama kuna kitu ingine yenye inaweza kasirisha mtu, tafadhali kwa heshima kubwa wachana nayo. Tunasumbua wazazi wetu kulia kila siku, kulia kila siku, hakuna mtu wa kuwasaidia. Tafadhali wanarika, vijana, tuachane na mambo mingi, tuachane na mambo mingi, tuachane na mambo mingi, tuachane na mambo mingi. Tusishe kwa sababu ya mambo ya tuke control sisi wenyewe. Hii Kenya imebaki ya wanasiasa peke yake. Hii Kenya mahali imefikia saa hizi imebaki ya